God have mercy upon us.
Ai. Kumbe nilala kichwa wangu ikiwa saidi ya chini. Ndio maana nashindwa mbona sioni simu, kumbe ni miguu nimetoa. Ah. Hii mambo ya kulala kichwa ikiwa saidi ya chini nao nitaacha. Halo. Hiyo application letter ilikuwanga yangu. Ati? Wataka kuniambia imekuwa successful, naweza kuja interview? Sasa nakuja. Hakuna mambo ya kesho, acha nikuje tu leo. Sasa Mungu akubariki sana. Thank you. Haki Mungu asante. I've been waiting for this opportunity for so long. Mungu asante haki kwa kusikia maombi yangu. Acha niende hiyo interview. Acha nichukue certificate zangu niende hiyo interview. Najua lazima nitachukulia because nikiwa university nilipita sana mtihani. I really passed. Sikupitianga. I really passed. Ate baraka zako ni zako. Ai. Wacha nichukue hizo certificate nizipeleke interview. Sasa ziko wapi? For 2 years sijazishika hata. Hizo certificate ziko wapi? For 2 years sijazipata. Aha. Hapa kweli. Ana. Guy. Guy. Woi! Ai. Akipanya zimenimaliza, akipanya mbona mumenifanya hivi? Yaani nilikuanga nimeweka certificate ya class 8 pamoja na certificate ya university. Panya zimekuja zikakula certificate ya university zikaniachia ya class 8. Woi, akipanya mmenimaliza. Panya hii ni mateso haki. Yaani panya mliona certificate ya university ndio tamu kushinda class 8. Afadhali mngekula certificate ya class 8 mniachia university. Yaani miaka zote 4 zimeenda hivi university walai. Akipanya hii ni mateso gani? Panya niliwafanyia nini? Panya za hii nyumba niliwafanyia nini kusema ukweli? Panya za hii nyumba nilifanya nini? Hai. Kai. Hii imetoka wapi? Ati RAK, Rats Association of Kenya. Yaani panya zimenitumia barua. Kai, panya zimenitumia barua. Ati from Rats Association of Kenya to Kadusko. Dear Kadusko, tunajua wewe ndio mwenye hii nyumba. Tunajua wewe ndio unalipanga rent ya hii nyumba. Lakini acha madharau ng'ombe hii. Guy. Tulikuona ukiweka rat and rat ukaiweka kwa nyumba alafu tulikuona ukiweka rat and rat kwa nyama, ukaweka alafu ukatupa hiyo nyama chini ya kitanda. Hey, ulikuwa unataka tukule hiyo nyama tukufe, si ndio? Ulikuwa unajaribu kutua kwa makosa ya kujaribu kutuua, tumekula certificate yako ya university. Ndio iwe funzo kwako na watu wengine wenye tabia zako za kujaribu kuua panya. Pia sisi tuko na haki ya kuishi. Yours faithfully, Assistant Chairman of Rats Association of Kenya. Guy, panya si kuwa serious, I was just joking. Sema hivi ni maisha gani? Nimeenda kuripoti kwa chief. Nimeenda kwa chief haki. Na ndio milango imefunguka alafu certificate zimekulwa na panya. Ai, we maziwa. Mbona unatoka pale ulikuwa? Wacha kupanda juu, mbona unapanda juu maziwa? Nikichemsha maji ipandaji maziwa, acha kujifanya special. Hebu rudi huko ndani maziwa. Rudi huko ndani. Maziwa ama umekaa kunigotea gota ba. Ai, maziwa ni unanichoma wewe maziwa, nika uko na ubaya na mimi, si ndio maziwa? Toka tupambane basi. Kuja tupambane maziwa. Wacha kumwagika kuja. Ni nini mbaya? Eh? Maziwa. Rudi huko ndani basi kama ukuji, rudi huko ndani. Maziwa na kwamba rudi huko ndani, sitaki ujinga, rudi huko ndani. Unajifanyaje special? Nikichemsha maji kichemka ipandangi, jua umekuwa nani? Rudi huko ndani maziwa. Rudi huko ndani utulie nikutoe. Rudia, tulie huko ndani ala nini unaenda wapi?
Wacha kimbelembele. Rudi uko ndani maziwa hata ujinga. Hala. Ujinga ndio stakangi. Kama umeiva utulie ni kutoa ndani ya sufuria. Hello. Hello Joki, kuna gunia za waru zenye nimepatiana, make sure umetoka hapo nje ya barabara ndio baba asipite. Kwa sababu wajui kwa vizuri toka halo.
Hello.
Hello.
We, mi siitwi Njoki.
Hauitwi Njoki?
Mi siitwi Njoki.
Unaitwa nani?
Naitwa Njambi, and I guess ni kama umepiga wrong number.
Ati wrong number? Ai. Na hii namba yenyewe ni wrong number. Lakini juu ni mrembo anaongea, kuna venye naweza kata simu. Huyu ni mimi na yeye. Ai! Hii ni baraka kutoka kwa Mungu.
God have mercy upon us.
Hello, kwani ukati simu?
Halo.
Si ukate simu.
Hapana, nakataje simu na hii si wrong number kusema ukweli. Wewe ndio nilikuwa napigia, si unaitwa Njambi?
Mimi naitwa Njambi.
Wewe ndio nilikuwa napigia. Aki tangu to meet last time bado sauti yako haijawahi badilika. You are still speaking the same way.
Mimi ulikuwa unanipigia, ulitoa wapi namba yangu?
Ai, wewe kwani umenisahau kusema ukweli? Unikumbuki na venye mimi sauti yako kusema ukweli ilinimaliza?
Na ulitoa wapi namba yangu?
Ai, namba yako umesahau pale nilitoa sweetheart.
Wapi? Yangu.
Si ulinipatia namba yako, ulinipatia namba yako kwa M-Pesa yangu. Ulikuja kwa M-Pesa yangu ukaniambia nikudepositie pesa. Sasa venye uliniambia nikudepositie pesa, si ulinipatia namba yako ndio nitume pesa kwa hiyo kwa M-Pesa yako. Sasa hiyo namba nikaiandika kwa kitabu juu kusema ukweli mi ulinifurahisha, nilikukufia, but sasa sikuwa na confidence ya kukuambia sasa. Leo ndio nimepata confidence ya kukupigia juu yenyewe mi kusema ukweli ulinimaliza, ulinikufia. Hata sasa hivi tunaongea hivi nimekufa, niko mbinguni. Lakini malaika ameniambia kuna opportunity naweza fufuka in case utakubali kukua wangu. Can you be mine?
Ah, hebu acha mchezo wewe. Hiyo ni wrong number. Mimi sikujui hiyo ni M-Pesa gani unaongelelea?
Ai, kwani umesahau pia M-Pesa yenyewe?
Mimi sikumbuki hiyo M-Pesa.
Eh? Si ni ile M-Pesa yenye inakuanga hapo karibu na kwenyu. Hiyo yenye inakuanga imepakwa rangi ya green. Alafu hapo kando imeandikwa jina M-Pesa. Then hapo kando pia imeandikwa unaweza fuliza hapa. Umeikumbuka?
Lakini M-Pesa iko hapa kwetu ni mama anauzanga, anaitwa Mama Kinuthia, si kijana.
Sasa before Mama Kinuthia akuje, hiyo M-Pesa ilikuanga ni kitambo kidogo. Sina kwambia leo nimepata confidence ya kukupigia simu. Because yenyewe nimekumiss kusema ukweli.
Oh, yule kijana fulani alikuanga hapo 2018.
Huyo kijana alikuanga mimi sasa. Umenikumbuka?
Oh, nimekukumbuka.
So can we meet?
Au kama ni wewe tunaweza meet.
Sawa sawa basi.
Poa.
Acha ndakwambia siku tutakutana.
Sawa sawa.
Sawa ng'ombe hii. Na wasichana wanakuanga, yaani ameingia tu box hivi. Halo.
Halo.
Kinuthia nilikuwa nakuambia kindugu yangu nimelemewa, nilikuwa ile rorashio sitaweza kuenda. So tafadhali nilikuwa nataka unitumie pesa za rorashio, ndakurudishia.
Aya, ati ratio. Unajua unaongea na nani?
Ai, sasa Kinuthia, juu umesikia nataka kukopa pesa unajifanya unijui kusema ukweli ndugu yangu. Nitumie tu hizo pesa za hiyo rorashio tafadhali.
Wewe mimi si Kinuthia, mimi naitwa Dongo. Na hiyo umepiga ni wrong number.
Ati wrong number?
Eh.
Wewe hata ujinga, kama ulikuwa ni wrong number kwa nini umechukua?
Wewe kwetu kwani ukipiga huko unajua unafaa kupiga Kinuthia?
Wacha upuzi wewe kwenda huko. Unaona ni namba mpya alafu unachukua. Si ungeacha simu ile jikate.
Mimi ni mwanabiashara. Namba yote ikiingia kwa simu yangu lazima nichukue nijue ni nani.
Wacha upuzi, acha mambo mingi, kata simu unamalizia credit.
Wewe unafaa ukate.
Kata simu.
Wewe unafaa ukate.
Hapana, siwezi piga na nikate. Lazima pia uchangie kufanya kitu moja. Kwa hivyo hebu kata simu.
Wewe unakata.
Sikati, sikati.
Kata. Wacha ikae hivyo.
Sasa acha ikae hivyo.
Tuone nani ataumia.
Credit ni yangu.
Ni sawa?
Ndugu yangu kata simu.
Wewe unafaa ukate, sina umepiga. Kata.
Hapana, sasa mimi nakupigia alafu pia nikate. Ndugu yangu kata.
Wacha ikae hivyo.
Ah, sawa. Wewe kata simu wewe.
Kata. Wewe unafaa ukate.
Kata simu. Kata simu ndugu yangu.
Si ulijipiga kifua ukasema uko na credit ya kutosha? Kata.
Sasa nipige alafu nikata. Changia kufanya kitu moja ndugu yangu, kata simu.
Ah. Wacha ikae hivyo.
Ah. Si amekata. Amekata. Oh, ni credit imeisha. Guy. Si ningejua tu ningekata. Sasa ndapigia Kinuthia na nini? Ai! Kwani kulinyesha usiku? Sweetheart.
Yes, babe.
Kuja uone, kuja uone.
Awe ni hebu kwanza ukojoe.
Haya haya. Kuja uone sweetheart.
Nikuje nione nini?
Harakisha. Ona maji.
Guy, wow, babe.
Kulinyesha swimming pool imekuja kwa mlango sweetheart.
Ah, maji.
Maji, hebu sweetheart, nilikwambia nakupeleka Mombasa.
Eh? Si
Indian Ocean imejileta.
Imejileta.
Acha tuchangamke, tuingie tubadilike, tukuje tuchangamke, si ndio?
Si tuswim tu hivi.
Lazima tuswim hapa hivi, tuingie tuchangamke. Ingia huko ndani. Ah, sweetheart, sasa tumeshafika beach yenyewe. Ai, tumefika.
Ah.
Ah! Tumefika beach. Eh! Ah! Hey!
Ai, na ni baridi.
Nakwambia Mungu ametuletea Diani Mombasa. Hey, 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 hey. Cha sasa niogelee sasa. Kwani uswim?
Oh, mi si swim.
Kuja nikufundishe kuswim.
Ah, ah, mi sitaki.
Ah, kama nikufundishe kuswim.
Ah!
Ay, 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 ay. Ay. Hey, nakwambia Mungu.
Maji ni baridi.
Baridi wapi? Eh? Unasikia venye iko sawa?
Ni baridi.
Mimi nakwambia hii ndio maisha sasa. Hmm? Mungu ameamua kutuletea Mombasa Nairobi. Sasa hapa tuko Indian Ocean, ni kujibamba kujibamba.
Imagine.
Eh? I'm telling you, hapa nakwambia tumesave pesa, tumesave pesa hapa.
At least hadi tumesave do.
Hapo tumesave pesa ati tushinde tukienda Mombasa na tuko na Mombasa yetu hapa.
Si ndio babe? By the way, hiyo ndo tumesave.
Hmm? Mm.
Tunafaa tuanzishe biashara ya kuuza bano.
Lazima tuuze bano.
Babe, cheers.
Pia na kuna baridi.
Mwah. Ah, mi sisikii baridi hata.
Mimi natetemeka kila pahali.
Ah, mi sioni ukitetemeka.
Mimi nakwambia hata hii mwezi nalipa rent mara 6.
Ala.
Mm? Tusio tumesave pesa za beach.
Hapana, badala ya kulipa rent mara 9, fanya hivi, tujenge plot yetu.
Eh. Plot yetu.
Usitajirishe landlord.
Hey, lakini maisha iko na raha wewe.
Mwambia kupendwa raha.
Kupendwa raha.
Kupendwa raha.
Hata sasa tusione tukaswimile side nyingine. Mm?
Hapa tuko sawa.
Tuko sawa? Tuone ile side nyingine. Na leo uko na furaha juu nimekuleta out.
Hey, hey.
Twende.